Kuchoma maboma, kukamata watu na kutaifisha mifugo katika eneo hili lenye mgogoro. Vijiji viliamua kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki ili haki zao ziweze kutetewa na mahakama. Kesi hiyo inaendelea na ipo kwenye hatua ya mwisho kuelekea hukumu. Aidha, mahakama hiyo ya kanda ilitoa hukumu ndogo tarehe 25 mwezi wa 8 2018 na kuzuia serikali kuhamisha watu, kuharibu mali, kukamata na kuwasumbua wananchi katika eneo la mgogoro wakati kesi ya msingi ikiendelea. Kwa hiyo basi, kitendo cha mkuu wa mkoa kuanzisha upya mgogoro huu kwa kutembea eneo hilo na kusema linatengwa linakiuka misingi ya utawala bora, kuingilia mahakama na kuzua taharuki kubwa na kwa wananchi wa tarafa ya Loliondo na Sale. Sisi waheshimiwa madiwani kutoka kata zinazoathirika, viongozi wa vijiji ambao wako hapa, viongozi wa mila ambao wako hapa, pamoja na wawakilishi wa kina mama wanawake, tunaiomba serikali yetu kuchukua hatua zifuatazo. Moja, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kutambua kwamba kilomita za mraba 1500 ni ardhi ya vijiji na sio eneo la hifadhi. Hakuna wakati wowote ardhi hii imetengwa kuwa hifadhi ikiwa na ridhaa ya wananchi. Mbili, kuachana kabisa na adhima ya kutenga eneo la vijiji kwa ajili ya uwindaji, kwani wananchi wa Loliondo hawana ardhi ya ziada ya kuhamia. Tatu, kuweka wazi taarifa ya kamati ya Gambo maarufu kamati ya Gambo iliyowasilishwa kwa waziri mkuu mwaka Aprili 2017. Taarifa hiyo ilibainisha namna bora ya kusimamia eneo hili na utaratibu wa kulinda maslahi ya wananchi, uhifadhi na uwekezaji na hata maslahi ya taifa kwa ujumla. Aidha, taarifa hiyo imebainisha kwa ushahidi wa kisheria kuwa umiliki wake ni wa vijiji.